Mheshimiwa Chande, huu utaratibu wa kuagana kitaaluma ni wakati wa kutathmini. Kwanza kutathmini utawala wa sheria tangu alipotoka chuo kikuu miaka 45 iliyopita hadi sasa. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye uchumi, kwenye siasa. Sasa mwenzetu ana bahati kwamba amepitia mabadiliko hayo yote mpaka amestaafu kwa heshima. Kwa hiyo yeye vile vile ni kielelezo kwa namna gani vyuo vikuu vinatoa wanafunzi bora ambao wameweza kufanya kazi katika mfumo wa chama kimoja, wameweza kufanya kazi katika mfumo wa vyama vingi, wameweza kufanya kazi hata kwenye nyanja za kimataifa. Kwa hiyo ni tathmini ya kila kitu. Tunatathmini muda wake chuo kikuu, tunatathmini uzoefu wake katika masuala ya sheria, na tunatathmini muda wake katika utumishi wa mahakama. Sasa kwenye utumishi wa mahakama kuna jambo moja ambalo ningependa tu kulisisitizia tu ambalo alilianzisha ni kuweka utamaduni wa kujitawala mahakama kwa mfumo wa mpango mkakati, kwamba unachanganua tatizo lenu la mahakama, mnachanganua vile vile ni namna gani mtaweza kutatua, mtaweza kupata wapi fedha. Na tumefikia wakati tukasema kwamba tatizo kubwa sana ambalo tunalipata la haki hapa ni kupeleka haki katika ngazi za mahakama za mwanzo, kupeleka mahakama za mwanzo tarafa katika kata. Wananchi wengi bado hawajapata nafasi ya kupata hizo haki kwa sababu mahakama nyingi hazijafika kule. Kwa hiyo kipimo ambacho kila jaji mkuu anapimwa ni kwa namna gani anapeleka haki karibu zaidi na wananchi. Ukiangalia mfano tuna miaka karibia 100 ya mahakama kuu, lakini mpaka sasa kuna baadhi ya mikoa ambayo haina majengo ya mahakama kuu. Kuna mikoa, kuna wilaya ambazo hazina mahakama za wilaya. Kuna sehemu ambazo mahakama za mwanzo wananchi wanasafiri hata kilomita 400. Sasa kipimo chetu tunasema tunajipima kwa namna gani tunaenda karibu zaidi na mwananchi. Na unapozungumzia haki za binadamu, mtetezi mzuri wa haki za binadamu ni wewe mwenyewe, kwa sababu mtu akivamia shamba lako unaenda mahakamani, akikukosea unaenda mahakamani. Sasa kama mahakama haiko karibu, wewe utetezi wa haki yako unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza, si wanasema haki muhimu sana ya haki za binadamu ni kumpelekea mwananchi huduma za mahakama, ili akikosewa aweze kupata haki yake, apiganie haki yake mwenyewe badala ya kutegemea mtu wa kumpigania hizo haki. Nadhani rushwa tangu tume ya Warioba ni tatizo, sio mahakama tu, sehemu zozote kuna rushwa. Na sijui kama mmepata nafasi ya kuingia hapa mahakamani, rushwa saizi tunaiongelea kwa uwazi zaidi, sio kitu cha kuongea kwa kujificha, na tumeacha milango wazi kwamba ni wananchi sasa ndio watukosoe. Ukiangalia watumishi wote wa mahakama wa nguo zao zina beji. Maana yake nini? Kama anakuomba rushwa, ile rushwa inakuwa ina jina, sio mahakama yote. Kama ni Juma amekuomba rushwa, ukienda kutoa taarifa ni Juma. Kwa hiyo naomba tu wananchi waache kuzungumzia rushwa kijumla jumla, waanze kumtambua ni nani anatoa rushwa, na vile vile wawe tayari kuja kutoa ushahidi. Unajua changamoto kubwa ambayo tunapata, tafiti zinasema kati ya watu 10 ambao waliulizwa kama ameombwa rushwa anaweza kujitokeza kwenda kutoa taarifa, watu 8 walisema hawawezi. Kwa hiyo ule mwamko wa wananchi kujitokeza, kumtaja sura ya rushwa ni nani, ndio vita ambavyo tutaweza kufanya. Na ukienda mahakama zote utaona mabango zina namba za simu. Tena sio kwamba unalalamika kwetu, nenda TAKUKURU, nenda kwa mkuu wa wilaya wapi, sema hakimu fulani au jaji fulani anakula rushwa. Kwa hiyo wananchi, nadhani tatizo liko kwa wananchi zaidi. Na vile vile tunasaidia wananchi ili wasiingie kwenye mitego ya rushwa kwa kuwawezesha waelewe taratibu za kimahakama. Kwa mfano, kama unafahamu taratibu za kimahakama, huwezi kuombwa rushwa. Kama hukumu unafahamu kwamba kesi yako itapitia hatua kadhaa kabla uamuzi kufikiwa, huwezi kwenda kuuliza uliza Utakuwa wewe mwenyewe una taarifa. Kwa hiyo nadhani wananchi wenyewe, vita vya rushwa tutashinda kama wananchi watakubali kujitokeza, watoe ushahidi wa wataji wanaochukua rushwa, tutashinda.